Unajua bwana, huwezi kuja Arusha kama hujakutana na Fido. Huyu ndio mwenye Chuga yake. Unapomwona Fido basi unajua Arusha iko hapa. Bwana, ni aje my brother?
Yo, mzuka sana maniga, ni tuko vizuri, mambo ni mzuka, inakuwa nini?
Uko vizuri? Mambo yanaenda fresh. Mambo ni ante kabisa. I'm happy leo kuwa na wewe hapa pamoja. Tunapiga story. Kwanza tuzungumzie game yako. Game yako unaendaje mzee?
Wewe unaiona inaendaje?
Naiona kwa mbali.
Unaisikia vizuri eh? Kwa mbali, nisingekuwa hapa ingekuwa kwa mbali. Wewe mwenyewe umesema ukija Chuga lazima umcheki nani?
Fido.
Mdudu. Uongo.
Dudu OG.
Mdudu OG Presidento.
Wale wengine wote wako chini yako.
Wadudu wote ni mimi ndo president wao. Maelekezo yani.
Sawa. Leo tuko hapa kwenye Masai Global Festival. Moja kati ya tamasha kubwa. Nilikuwa napiga story na Bidazen akaniambia kwamba tamasha hili lilikuwepo back in the day zaidi ya miaka 7, lakini Global hii ndio mara ya kwanza. Wewe kama moja kati ya washikaji ambao wanafanya poa sana katika industry ya muziki Tanzania, hususan kutoka kipande hiki cha kaskazini ya Arusha, unajisikiaje?
Najisikia vizuri sana kushirikishwa kwenye tamasha, lakini ningefurahi zaidi kuwaona wasanii wa Arusha wengi kwenye tamasha ambao tunaishi nao hapa, sababu kuna wasanii wengi sana wa Arusha ambao siwaoni hapa na kwenye posters kuwaona. Kwa hiyo nimefurahi kushirikishwa, lakini ningefurahi zaidi tamasha kama hili la Masai linahusu mambo ya utamaduni wa Arusha, wangekuwa wameshirikishwa wasanii wengi wa Arusha kama kina JCB, kina Chindu, kina Chaba, kina Trapper, kina Baba wa Ukoo, kwa sababu wanaujua mji wa Kimasai vizuri. Kwa hiyo wao ndo wanaijua mila vizuri hapa.
Nimemuona hapo chini hapa Jinako, nimeona weusi wako hapa.
Yeah.
Na pia si wa Arusha.
Wa hapa lakini wanaishi wapi? Sawa, umewaona weusi.
Hivi wanaishi wapi?
Haya, listi ambayo umewaona weusi ya wadaa na wa hapa wapi wengi? Wapi wengi?
Wasanii wote mko wengi.
Acha hizo. Wewe unadhani Leo Mario anajua Kimasai? Hero Suba itakwenya iko
Wale from the east lakini nao sio hapa.
Warriors from the East umeshasema, unasemaje ni wa hapa? They are from the East umeshasema.
Not from Chuga.
Huko ni
Bwana, unajua bwana Fido bwana, ukija kichwa kichwa anakuwa nakumaliza. Unajua anyway, bwana Fido, tuzungumzie muziki wa rap. Kuna wasanii sasa hivi wamekuwa wakitengeneza sana diss track. Wewe unazionaje diss track? Vipi? Ni nzuri au?
without this track music inaweza ikafa. Kwa hiyo music inataka competition. Kwa hiyo labda inategemea tu mtu anavyochukulia hiyo diss track, lakini diss track ni nzuri, tunazisikiliza. Kuna ile ingine mchizi anamdisi Lunya, yani muziki unatakiwa uchangamke, but mtu inategemea anavyochukulia, kama ni personal, huyu jamaa kanidisi. Kwa hiyo sisi tunakupokea unavyokuja. Wewe tukikudisi ukileta hizi tunakupokea.
Kwa sababu nilizungumza na Morning Central Zone akaniambia kwamba yeye anaamini diss track kwa wasanii upcoming haisaidii, ila kwa wasanii wakubwa na kama diss track inaingiza hela basi waendelee kufanya.
Basi yeye amini hivyo hivyo haisaidii. Aache watu wengine waendelee kufanya.
Tegemee na wewe kutoa diss track,
Tegemea mi kutoa track kali.
lakini sio diss track.
Track kali, this track yenyewe itakuwa kali.
Lakini diss haiwezi kuwa kali.
This anadisiwa mtu time wowote yani, ndio hivyo.
Hivi tangu yatokee yale mambo mawili matatu, wewe na Janjaro mmeshawahi kukutana mkapiga story?
Mambo gani yametokea na mimi yani?
Nilionaga kuna kipindi kwamba kama mnagombania ufalme hivi.
Hawezi gombania na mimi mtoto mdogo, falme gani? Me I'm the king here nigga. Nobody can. Atagombania na mimi nini ase? Acha kusema hayo majina kwanza, mimi hata simjui. Hamna mtu anaweza gombania uking na mimi.
Anyway, akatokea promoter akasema mimi nahitaji collab Fido na Dogo Janja, inakuwaje?
Tunapiga tuwaeke hela, si mziki ni hela. Mbona mimi sina kwikwi naye? Lakini wala hamna mtu anaweza kwenye ufido.
Bwana Janjaro hapa, hebu njoo Janjaro.
Mwite. So mwite na baba yake, so yeye mwenyewe.
Bwana, anyway Fido.
Mwite wote. Mwite mtu wote. Ita Janjaro, ita polisi. Ita FFU. Niambie Jopa.
Bwana Fido, Tunazungumziaje game kama imechange hivi, vitu kama vinakuwa na international zaidi, wewe unalionaje hili ni?
Mimi naloliona wadhamini pia wajaribu kuthamini cha nyumbani, bado narudi kule kule. Matamasha yanayofanyika washirikishwe na sisi tufaidike wa nyumbani. Sio unamleta sijui wa mtu kutoka mbele unampa mamilioni 70, alafu si hatuna kitu, alafu tunamfunika hapo. Kuna mtu anajua nyimbo yake hapa. Sijui Liro atakuwa Liro zaidi.
Bwana, asante sana. Huyu anaitwa Fido, yeye anakuambia yeye ni king kutoka A-Town. La mwisho kuambia Watanzania na fans wako,
Tunawapenda sana, wazidi kusubscribe na kucheki music. Music nyingine mpya zinakuja, kazi za kutosha. Niko na P-Funk sasa hivi, kwa hiyo vitu vinakuja vya kutosha.
P-Funk Majani mkongwe.
Mtaalamu,
Bwana, mmeendana na P-Funk.
mtaalamu yule. Yule si gangster. Kwa hiyo magangster wanajuana kwa kodi.
Hizi hapa Fido.
Spotlight.